Yes, tuliona jana Kasongo Kaongo ambaye ni Ruto alisema watu wakienda maandamano, maGen Z wakienda maandamano, vijana wakienda maandamano wapigwe risasi ya miguu. Najua kuna mapolisi kondoo, kuna mapolisi wenye akili yao haiwasaidii, kuna mapolisi wenye wanavuta bangi, wanafanya kazi na bangi. Bila bangi hawezi fanya kazi, na hadi hiyo bangi wakivuta orders hawasikii. So venye imesemekana ati watu wapigwe marisasi ya mguu, kuna polisi menye amesikia opposite, amesikia waandamanaji wapigwe marisasi, anasikia maneno kinyume na sheria, kinyume na maagizo. Lakini mi hapo kwa kupiga wananchi marisasi ya mguu mi bado napinga. Kasongo Kaongo, nia yako ni damu, tunaijua. Hautoshekangi na damu. The more watu wanakufa, the more unafurahia. The more watu wanakufa, the more unamea kiburi. The more watu wanakufa, the more unatengeneza pesa. The more watu wanakufa, the more unawatengea. The more watu wanakufa, the more unaweka mikakati. So maneno ya waandamanaji kupigwa marisasi kwa mguu, mi hiyo nimekataa. Waandamanaji wapigwe nyaunyo, si marisasi. Hatutaki watu after kila maandamano wakuwa wanaenda hospitali, kila maandamano wanaenda hospitali, kila maandamano wanaenda jela. Hiyo si nchi. Kwa sababu mtakuwa mnapatia madaktari hard time, na hatuwezi kuwa na nchi kama hiyo yenye kila siku watu wako Mama Lucy, kila siku watu wako kwenye Kenyatta, kila saa watu wako kwa hospitali kadhaa kadhaa juu ya tendo moja. Kama ni ugonjwa ni sawa, hiyo tunaweza elewa, lakini kama ni maandamano, after maandamano watu wanaenda hosi, hiyo si nchi. Hiyo inamaanisha viongozi hawatujali, Kasongo hajali kuhusu vijana. That's why unaona anaongea kiumbwakni umbwakni, anaongea tu venye anataka, anarusha tu maneno venye anataka. Vijana kama sisi sijui tutai wekwa aje kwa hiyo kwa table, sijui tutai wekwa aje kwa bargaining table. Ukiangalia sahii mayouth wengi hawana kazi. Sahii kazi ni kutumika tu na wanaserikali kupiga mayouth wenzao. Na wale ambao mnatumwanga kupiga watu marungu kwa maandamano, tumejua wengi wenyu tumeshawajua jua, wengine walipigiwa simu, wengine wakasalimiwa, wengine walipigwa mpaka sahii wako hospitalini. Kwa hivyo maneno ya kuenda kwa maandamano kuharibia wenzako, upige wenzako marungu, hiyo maneno hatutakubaliana nayo. Kama ni maandamano, enda maandamano vizuri na urudi kwa nyumba. Kasongo, sikiza maGen Z, wewe ni kiongozi, kiongozi bandia. Wewe ni kiongozi wa wananchi, mi sitasema wewe ni kiongozi wangu. Sikiza wananchi, sikiza maGen Z na uwapatie job opportunities. Nchi za ng'ambo, kwa kila serikali, nchi za wazungu, vijana kuna ile pesa wanapatanga end month. Ukikuja hapa Kenya, vijana wanapatanga ile jela ya kila end month. So unaona hapo hawako kwa laini moja. Wengine wakipata pesa end month, kuna wenye wanaenda jela end month. So si unaona hapo inamaanisha Kenya tuko chini na viongozi wetu hawafikiri. Wanatumia akili kama uji, akili wako nayo, hekima wako nayo, badala ya kubalance na watumie akili yao vizuri venye inafaa. Akili yao unaona haiwasaidii. Kasongo, maneno ya kupiga watu marisasi hiyo tumekataa. Hiyo sasa itaanza kuleta vita kwa hii nchi. Na kuna watu watakuwa na take advantage. Wanajifanya hao ni mapolisi, wanapiga waandamanaji marisasi. Magoons sasa wataacha kupewa rungu, waanze kupewa marisasi. Kwa sababu wanasikia kiongozi bandia, kiongozi amesema ati watu wapigwe marisasi. Unajua kuna watu wazuri wanakuanga wako na nyota ya kufuata orders mbaya mbaya. Wakisikia watu wapigwe marisasi, hizo ndo orders zenye wanafuata. So nataka tuwe na nchi bora, nchi yenye viongozi wanasikiza wananchi, nchi yenye viongozi wanasikiza vijana. Tusikuwe na nchi ambayo anytime watu wakiongea wanaabductiwa. Watu kama sisi wapinga serikali tunauliwa tu kila siku. Kama hujaabductiwa utauliwa. So vitu maneno inakuanga tu ni mawili. Tukienda kwa maandamano bado unapigania mpaka hao mapolisi hao hawaoni. Hiyo hao hawaoni, hao wanaangalia tu pesa na hawajali maslahi ya mtu. Unajua ya mtu ni Ni muhimu kuliko pesa. That's why unasikianga pesa haiwezi nunua mtu. Kasongo, pesa haiwezi nunua waandamanaji wakipigwa marisasi. Lakini nyinyi najua kuna venye mna benefit na damu yao vijana. That's why mnaona hadi tukiuliwa nyinyi mnacheka tu. Mna feel ni kama hakuna kitu imefanyika. Kuona mtu akifyatuliwa marisasi kwa TV inakaa ni kama hakuna kitu yenye una feel. Which means Kasongo hajali kuhusu maslahi ya vijana na hajali kuhusu wananchi. Hiyo maneno ya vijana kupigwa marisasi kwa mguu mimi nimeikataa kabisa. Vijana kama wamekosea wapigwe nyaunyo kwa mgongo, ili waende wasikie uchungu. Atakuwa anakumbuka maandamano next. Kenye alifanya ilikuwa mbaya. Na atawacha kuibia watu kwa biashara, atawacha kupiga waandamanaji, ataacha kurape na waandamanaji, wataacha kuchoma police station. Kwa sababu kuna watu ambao wako na akili na akili haiwasaidii. Wanatumia opportunity ya kwenda kuandamana, wanaitumia kiushetani. Wanatumia kiuhalifu, kuharibu mali ya watu, kuchoma police station, kurape watu. Na umafi kama hizo hatuwezi kubali Kenya. Kwa hivyo Kasongo, sikiza wananchi, usikize vijana na usikize maGen Z. Asanteni sana.